Wangu wa pili akayaficha manne ndani ya manne. Allah aliyaficha manne ndani ya manne. Akhfa ridahu fi taatihi, Allah subhanahu wa ta'ala ametuficha radhi zake pindi ameamua kuturidhia. Ni wakati gani anaturidhia? Ni katika kipi anachoturidhia Allah pindi tunapokuwa tuko tunamtii kunako ibada. Ibada tunazifanya ni nyingi, na ibada ni kila kitendo au kila tamko ambalo linasikilika, linaonekana au halionekani, lakini linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamtii Allah. Ibada tunafanya ni nyingi, lakini ni ibada gani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameturidhia au ukiifanya unazipata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala? Wallahi hatujui. Matokeo wanatuhusia masalafi swale, wanasema fala tastasghiranna shay'an min ta'ati. Ndugu yangu Muislamu, usidharau chochote katika ibada unayoifanya, hata kakiwa kadogo. Ni ibada umefanya kadogo, wallahi usikadharau. Yawezekana hako kadogo hako ndio Mungu ametia upate iko radhi zake. Na haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwenye ile hadithi, wattakun nara walau bishiqqi tamra. Mtume anasema jiokoweni na moto wa jahannama hata kwa kutoa sadaka kipande cha tende. Inawezekana hicho kipande unakiona unaona ni kidogo, ikawa ndio sababu ya Allah kuweza kukuridhia na akakuingiza katika pepo. Ndio maana usidharau chochote katika nini, katika ibada. Wa akhfa Allahu sakhatahu fi maasiyatihi, na hapa ndio pazito. Mwenyezi Mungu bila shaka anachukia madhambi. Mwenyezi Mungu bila shaka anachukia makosa, na Allah akichukia anachukia, na Allah ni mkali wa kuadhibu. Lakini Mungu huyo huyo akatuficha ni katika dhambi gani tukiifanya tunapata adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala, anatuadhibu, anatuangamiza. Na ndiyo maana ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, usidharau kosa lolote unalojua uko unalifanya ukachukulia kwamba na haka ni kadogo. Inawezekana hako hako ikawa ni sababu ya wewe kukosa radhi zake Allah na kupatwa na ghadhabu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana kuwa mwepesi kama alivyotuhusia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhum, alisema nini? Ihdith likulli dhanbin tauba, kila dhambi utakayoanguka yemo, kuwa mwepesi kutubia, kuwa mwepesi kufanya nini? Kutubia, usiendelei katika makosa. Wa akhfa ijabatuhu fi da'watihi, na Allah subhanahu wa ta'ala akatuficha pia pindi anapotupokelea dua zetu. Tunaomba dua ndiyo, na tutazidi kumuomba, lianna duaa huwa alibada, kwa kuwa dua ndiyo ibada. Lakini ni wakati gani anapokea Mwenyezi Mungu? Ni kweli tunazijua nyakati, lakini tunapoomba kapokea, akipokea unakuwa umejua amepokea? La wallah. Kwa hiyo tunalazimika tutekeleze na tuwe tuna yakini kumzania Mola wetu vizuri, lakini yeye ndio anajua ya nani anaipokea na ya nani haipokei, na ni wakati gani anapokea ya huyu na ni wakati gani apokea ya huyu. Na ndiyo maana usikati tamaa kunako kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Zidisha sana kila nyakati umlilie Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hujui ni wakati gani amekuandikia kukupokelea dua yake. La mwisho, wa akhfa waliyuhu fi ibadihi, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuficha sote, hatujui nani ndiyo kipenzi chake kati yetu. Kati yetu nani Mungu anampenda zaidi kuliko wengine? Nani? Mungu halirushwa, Allah hapokei rushwa. Wallahi, Allah hapokei rushwa, wala haijawa ishara ya kupendwa na watu ndio unapendwa na Mungu. Wako watu katika hii dunia wanapendwa na watu wengi, idadi kubwa, lakini mbele ya Allah hawana thamani hata moja. Na wako wengine mwa hii dunia hawajulikani hata kujulikana kunako viumbe, lakini mbinguni mbele ya muumba wako na thamani. Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua, sisi hatujui. Kwa hiyo miongoni mwetu kuna vipenzi wake Allah. Usia wangu kwako, bila kuisahau nafsi yangu, Isikutokee hata mara moja ukamdharau yoyote katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Isikutokee hata mara moja ukamdharau yeyote katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa khasatan almuwahidun, khaswa Waislamu. Isikutokee ukamdharau yoyote Muislamu, yoyote Muislamu. Usimdharau kwa kuwa unamshinda pato, usimdharau kwa kuwa unamwona ni kabwela hana kitu, usimdharau kwa sababu una cheo, usimdharau kwa sababu unatoka mfamilia tukufu, usimdharau kwa sababu una wale wanaokusimamia, mnaita piston nyie. Usimdharau yoyote. Yawezekana huyo unayemdharau akawa ni miongoni mwa vipenzi vyake Allah, wale ambao Mtume alisema inna rabbakum hayyun karimun yastahyi min alabd idha rafa ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifra. Mola wenu Allah ni mkarimu, amewapa vingi hamjamuomba. Mola wenu Allah ni hayyi, ana aibu sana Mwenyezi Mungu, yastahi min alabd, na anamuonea mja wake aibu. Allah anamuonea mja wake anayempenda aibu pindi ambapo anainua mikono kumuomba eti airudishe chini, ili hali Allah kumpokelea. Usimdharau yeyote katika waja wa Allah, awezekana akawa ni mmoja katika vipenzi vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu, jihimize sana kuwa ukitenda ibada na ukimzania Mola wako vizuri na ukitaraji na ukitamani Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukupokelea ibada zako na akujalie uweze kuwa miongoni mwa wale waja ambao anaowapenda.